Mungu amejulikana katika nini? Katika Yuda. Katika Yuda huyu Bwana wa majeshi amejulikana. Nataka usome tena Zaburi ya 76. Katika Yuda, katika Yuda Mungu tazama lile shimo, anasema fulani fulani fulani, ambaye sasa itakuwa jina lako. Mungu unayemtumikia daima amekusaidia kwenye hii temptation, anasema mfalme uishi milele. Huyu Mungu ninayemtumikia bado naishi, bado hawa simba hakuna kitu wamefanya. Kuanzia hapo Mungu wake akajulikana, na wewe ikawe hivyo kwa jina la Yesu. Wanaokutengenezea mitego wakadumbukie wao, kupitia mitego hiyo Mungu akajulikane, kupitia jaribu hiyo Mungu akajulikane, kupitia shida hiyo Mungu akajulikane, kupitia ugonjwa Mungu akajulikane, kupitia umaskini Mungu akajulikane. Wa kutiwa mafuta. Katika mwaka wa kutiwa mafuta, maisha ya watu lazima yabadilike, na maisha yanapobadilika watu wanamjua Mungu. Maisha yako yasipobadilika hautamjua Mungu. Maisha yako kama yatakuwa bado kama ulivyokuwa kwa waganga, hautajua yuko Mungu. Huyu Mungu anabadilisha maisha. Kupitia mabadiliko hayo, maisha yako yakibadilika, unaanza kujua kweli yuko Mungu. Ulikuwa mgonjwa unaponywa, ulikuwa chini unainuliwa, ulikuwa huwezi unawezeshwa, ulikuwa dhaifu unatiwa nguvu, ulikuwa maskini unatajirishwa, ulikuwa mgonjwa unaponywa, ulikuwa chini unainuliwa, ulikuwa umeanguka unanyanyuliwa, ulikuwa na dhambi unasamehewa, ulikuwa mchafu unaoshwa, ulikuwa takataka unakuwa ni kitu cha thamani, ulikuwa umetupwa unakusanywa, ulikuwa umetelekezwa unarudiwa, ulikuwa umedharauliwa unaheshimishwa. Hayo ndiyo maisha ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo, pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Pokea neema hiyo kwa jina la Bwana majeshi. Kila uliyekuwa na jina bovu, jina lako likabadilishwe ili watu wajue yuko Mungu aliye hai. Biblia inasema kulikuwa na mtu mmoja wa ajabu sana. Huyu mtu wa ajabu sana huyu,